Kama ilivyo ada ya msikilizaji, unao nafasi ya kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa utakazozisikiliza mchana huu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa Facebook na Instagram, anwani yetu ni DW Kiswahili. Yaache maoni yako, tutayasoma. Tunaanzia eneo la Afrika Mashariki. Kenya leo inawaapisha magavana 45 waliochaguliwa wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Viongozi hao ndio wakuu wa kaunti za nchi hiyo ambazo idadi yake ni 47. Kaunti mbili hazikufanya uchaguzi kutokana na dosari zilizojitokeza. Mwandishi wetu Thelma Mwadzaya anahudhuria hafla ya kuapishwa kwa gavana mteule wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, na dakika chache zilizopita nilizungumza naye kujua kinachoendelea.
Na mpaka sasa magavana wanaendelea kuapishwa. Kumbuka shughuli ilitakiwa kisheria kuanza baada ya saa 4 asubuhi, kwa hivyo ndio sasa hivi inaendelea na muda wake wa kuisha ni saa 8. Hayo ni kwa mujibu wa sheria. Awali ilikuwa kila gavana anajipangia mwenyewe, lakini safari hii kilicho tofauti, lazima shughuli hii ifanyike kote nchini. Magavana wote 45, wote ni 47 ndio, lakini 45 leo wote wanaapishwa. Ifikapo saa 8 shughuli itakuwa imekamilika.
Kwa hapo Nairobi, hafla hiyo inayohudhuriwa na nani mbali ya gavana mteule Bwana Sakaja?
Naam, Rais mteule William Ruto yupo kwenye shughuli, hata ameshahudhuria umma na akasema kwamba yuko tayari kufanya kazi na kila mtu, na pia amewapongeza wanawake wote ambao wameweza kuwania nafasi ya ugavana na wakashinda. Kumbuka kwa sasa hivi ni 7 kwenye kaunti tofauti tofauti, na pia viongozi wengine, kwa mfano Rigathi Gachagua, naibu rais mteule, yeye amehudhuria ile sherehe ya gavana wa Nyeri kuapishwa. Na upande wa Azimio, Martha Karua, na mgombea mwenza wa Azimio Martha Karua, yeye yuko Homa Bay ambako Gladys Wanga aliapishwa muda mfupi uliopita.
Gavana mteule huyo wa Nairobi amekwisha kula kiapo, sasa tuseme ni gavana tayari ama shughuli bado inasubiriwa?
Ndiyo, ni gavana kamili, ni gavana kamili, ameshakula kiapo, ndiposa William Ruto akaweza kuzungumza.
Amezungumza yeye?
Sakaja tayari ameshazungumza.
Amesema nini? Mambo gani hasa anayapa kipaumbele?
Aliyoyapa kipaumbele ni kwamba yuko tayari kufanya kazi na kila mtu, hata wale waliokuwa wameshiriki kwenye ule mjadala wa magavana, ule mdahalo wa magavana walioshiriki na hawakuweza kushinda ndio katika kinyang'anyiro, amewaalika, walikuja kwenye ile shughuli ya leo na akaweza kuwapongeza na akasema kwamba yuko tayari kufanya nao kazi. Polycarp Igathe ambaye alikuwa anawania ugavana kupitia Azimio, yeye hakufika kwenye shughuli ya leo. Ina taarifa zinasema kwamba amesafiri, lakini amekiri kwamba alitakiwa kufika lakini hajaweza kufika na yuko tayari kufanya kazi na wote. Kumbuka alishakutana naye kabla ya shughuli hii ya leo.
Kwa walio nje ya Kenya, nafasi hizi za ugavana zina nguvu kiasi gani? Hawa viongozi wapya ambao wanakula kiapo leo
Zina nguvu, nafasi za gavana zina nguvu kwa sababu kimsingi ndiye rais wa kaunti, maanake ana bunge analosimamia, kuna bunge la kaunti, kuna spika wa kaunti. Kwa hivyo kimsingi ni kama ni nchi ndogo ambaye anasimamia, na magavana wote ni 47. Kumbuka Jumatatu tarehe 29 Kakamega na Mombasa watachagua magavana wao, maanake uchaguzi huo uliahirishwa kwa sababu ya vurugu zilizotokea, mchanganyiko wa pale wa makaratasi ya kupigia kura.
Ni Thelma Mwadzaya, mwandishi wetu huyo